Karibu kwenye channel ya Micmac Sports 360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Luis Miquissone anaingia kwa kasi. Miquissone, mwamuzi asemaje?
Kama Cristiano Ronaldo asingekuwa mchezaji, basi mimi ningetoa kombe la klabu bingwa Ulaya mara tatu. Hayo si maneno yangu, ila nimenukuu kutoka kwa kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone. Naam, na mimi leo kwa sauti ya unyonge nayasema haya, pengine Luis Miquissone asingekuwa mchezaji, basi leo hii tungeendelea kumshuhudia kocha Patrick Aussems Uchebe akiitumikia timu ya Simba. Uchebe kamwe hata sahau jinsi Miquissone alivyotukumbusha kuzama kwa meli ya Titanic kwa namna ya tofauti. Luis Miquissone aliamua kuzamisha kibarua cha Uchebe tena mbele ya umati wa watu bila kuokolewa. Jioni ya tarehe 25 Agosti 2019, wakati Simba na UD Songo akicheza mechi ya klabu bingwa kwenye uwanja wa Mkapa, mashabiki zaidi ya 50,000 walikatishwa furaha yao dakika ya 14 tu baada ya Miquissone kukandamiza msumari wa moto kwenye lango la Simba kwa njia ya faulu.
Toa macho kama yote hivi. Jaribu kuweka ndani kuna moja.
Licha ya mechi kumalizika kwa sare ya 1-1 baada ya Nyoni kusawazisha kwa penati, ila Simba walitupwa nje ya michuano hiyo, ikiwa ni hatua ya awali kwa faida ya goli la ugenini lililofungwa ni Miquissone. Ilikuwa ni ajabu sana. Msimu wa 2018 Simba ilifika robo fainali klabu bingwa, ila 2019 ndiyo ilikuwa timu ya kwanza kutoka. Mashabiki na viongozi waliamua kumwangushia jumba bovu kocha Uchebe, na hakuwa na la kufanya Mbelgiji huyu. Licha ya kuwa aliweza kuipa Simba mafanikio mengi kama kufika robo fainali ya klabu bingwa Afrika, kombe la ligi kuu na ngao ya jamii, ila goli la Miquissone lilifuta mazuri yote ya Uchebe pale Simba na kufukuzwa. Pengine Uchebe angekuwa kocha mpaka sasa, basi tungemshuhudia kijana Rashid Juma Kiberenge akiwa mchezaji tishio kutoka kwenye mikono salama ya Uchebe. Kocha Uchebe nimemkumbuka sana, hasa pale alipoleta pira biriani kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania. Alikuwa ni kocha bora, ila nimalize kwa kunukuu msemo mmoja wa wahenga, makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Taratibu naifuta vumbi picha ya Patrick Aussems na nairejesha kwenye kabati la maktaba lililoandikwa makocha bora wa kigeni waliopita Tanzania. Imeandikwa na Busungu King Jr na kusomwa kwako na Amila Macedo.